Michuano ya Kalonga Cup inayochezwa Bagamoyo mkoani Pwani imeendelea leo kwa mchezo kati ya Mwambao dhidi ya Nia Njema Academy kuchezwa katika uwanja wa CCM Kalenga. Mchezo huo umemalizika kwa Mwambao kupata ushindi wa magoli 5-2. Mwambao wakiwa ni mabingwa watetezi wanakata tiketi ya kucheza hatua ya 16 bora moja kwa moja mara baada ya ushindi wa mechi zao mbili za kwanza za hatua ya makundi. Katika mchezo huo kuna moja kati ya tukio ambalo lilivutia wengi, ni tukio la namna ambavyo moja kati ya washambuliaji wa timu Mwambao kushangilia goli katika staili ya Diogo Jota, na mara baada ya mchezo kumalizika, tulipomuuliza alisema kwamba anamuenzi ni mchezaji ambaye amewagusa watu wengi kwa namna ambavyo amefariki siku chache zilizopita kwa ajali ya gari pale Zamora nchini Spain.
Kambani kwa upande wa Mwambao FC. Mechi na goli nyingi Kisoda, mechi na goli nyingi Kisoda. Sawa kabisa. Kisoda, nikwambie kitu. Mwenyekiti wa
Kubwa zaidi, mmeibuka na ushindi wa magoli 5. Kwanza tuambie mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Anza majina yako, jitambulishe.
Mchezo kwa majina naitwa Hamis Koba. Mchezo wa leo ulikuwa tactical sana, yani kwamba tulikuja kwanza kuwasoma wapinzani wapo vipi. Kipindi cha kwanza kama unavyoona matokeo yalivyokuwa, tuliongozwa, lakini kipindi cha pili kocha akausoma mchezo, akajua kwamba wanahitajika watu aina gani, akabadilisha, na kweli alivyobadilisha wachezaji na ndo alokuja kutoa matokeo.
Umefunga goli moja leo katika mchezo wa leo. Staili uliyoshangilia inamaanisha inaashiria kwamba wewe ni shabiki wa Liverpool kama sikosei.
Ni moja shabiki wa Liverpool, ila pia Diogo Jota ni mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali sana. Ndio maana hata ushangiliaji wangu umebadilika, namshangilia, yani bado na appreciate kwa kile alichokuwa anakifanya kabla ya kifo chake. Kwa hiyo ni mmoja ambaye nilipata huzuni sana baada ya kusikia kifo chake na bado nitaendelea kumrespect kama brother.
Ushindi wa pili mfululizo na nyinyi ndio mabingwa watetezi. Mnatinga hatua ya 16 bora rasmi. Pengine mnawaambia nini sasa mashabiki wenu wa Mwambao?
Watarajie mazuri. Yaani kuishabikia Mwambao sio tu bahati, so ili mradi tu unashabikia, bali ni timu ambayo inajiandaa vizuri kwa kila aina ya mbinu, kwamba wachezaji wao wote wako physically, ila pia mentally wako fit kama unavyotuona. Alafu isitoshe sisi tunacheza wenyewe, yani sio kwamba hata kama inatokea ndondo ni wachezaji wachache sana, ila sisi tunapambana wenyewe kwamba tunajua tunaenda uwanjani kufanya nini.
Bwana, mchezo wa kwanza kwa upande wenu na Njema, lakini mmepoteza leo kwa idadi kubwa ya magoli. Pengine mapungufu yalikuwa wapi? Tuanze na majina yako.
Kwa jina naitwa Masudi Ramadhani, kapteni wa Nia Njema Academy. Mapungufu binafsi, mazoezi binafsi, wengi mazoezi yalikuwa machache sana. Mwalimu kafanya sabu haikuwa nzuri kwa upande wetu, ndio imekuja kutukosti, tukashambuliwa, tumefungwa kimchezo.
Mna mchezo mwingine wa kujiuliza, pengine mnaenda kuangalia mapungufu ya leo kiasi gani kuhakikisha mchezo ujao mnapata ushindi.
Mwalimu kashaona mechi ya kwanza jinsi tulivyocheza na maisha yeye ndo anajua aongeze nini, tufanye nini, tumepungukiwa wapi, tuongeze wapi, mradi mechi inayofuata tupate matokeo.
Mashabiki wenyewe wa Nyanjema mnawaambiaje?
Mashabiki sasa tunaomba wasivunjike moyo, wapate kutusupport kwa sababu matokeo ya mpira ndio yalivyo.
Kubwa zaidi mkurugenzi, ni michuano ya Kilonga Cup kwa mwaka 2025. Inazidi kusisimua watu, tunaona umati ni ule ule wanazidi kujaa. Kwa upande wako, kwanza tangu kuanza kwake siku ya kwanza mpaka leo hii mnahitimisha raundi ya kwanza kwa timu zote, pengine tathmini fupi ipoje?
Tunashukuru Mungu, mashindano yameanza salama kwa hatua hii ya msimu wa 6 2025, na hii ni mechi ya mzunguko wa pili ya kwanza imeanza leo, lakini mpaka kuhitimisha kwa mechi ya leo nafikiri mwitikio umekuwa mkubwa, mechi zimekuwa ngumu, na leo mfano mashabiki kila mtu anaondoka hapa anashangaa kwamba imekuwaje leo mtu karuhusu magoli mengi kama hivi, kwa sababu toka tulipotoka huko mpaka leo hakuna timu yote iliyoruhusu magoli mengi kama timu hii ya leo ambayo imefungwa goli 5 hizi kwa 2.
Pengine wingi na msisimko wa mashabiki ndio chachu ya kuona timu pia zikifanya vizuri.
Watu wamehamasika sana na kufanya vizuri kwa timu. Kwa mfano kuna mechi ya kwanza hapa ilichezwa kuna mechi ilichezwa kati ya Madenge FC na Kitopeni FC. Ilikuwa mechi ambayo haina goli, lakini ulipigwa mpira mwingi sana kiasi kwamba mashabiki wote waliondoka hapa walitamani kama mechi hiyo ingekuwa fainali. Kwa hiyo watu wamehamasika sana na ugumu na uzuri wa timu kwa jinsi zilivyojiandaa kwa mwaka huu na kwa msimu huu wa 6.
Pengine sasa raundi ya pili imeanza leo, pengine matarajio kuona, maanake ndio raundi pengine inaweza kaenda kuamua timu kuingia katika hatua inayofuata.
Pengine matarajio na unaziambia vipi timu kuhakikisha zinajiandaa vizuri katika raundi hizi ambazo zinaenda kuamua hatima yao?
Timu zijiandae vizuri kwa sababu utakavyojiandaa ndivyo ambavyo matokeo utakayoyapata uwanjani. Ukijiandaa vizuri utapata matokeo mazuri, ukijiandaa vibaya basi matokeo yako yatakuwa mabaya, kwa sababu hii raundi ya pili inakwenda, kuna timu zinamaliza na kuna timu zinaanza. Kwa hiyo kwa zile timu ambazo zinamaliza lazima zijiandae vizuri, na hizi zinazoanza pia lazima zijiandae vizuri, kwa sababu hawajui mchezo wa mwisho utakuwaje au mchezo huu watamaliza vipi. Kwa hiyo ni wajiandae, timu zote zijiandae vizuri, ziwe bora, ili tuje tuone football nzuri hapa uwanjani.
Neno kwenda kwa mashabiki na wadau wa soka ambao pengine wanaweza wakajitokeza kuhakikisha wanatia support yao.
Tunawaambia tu kwamba mashabiki wote wajitokeze kwenye viwanja hivi vya CCM Mwanakalenge kwa wingi, waje kwa utulivu, waje na hamasa nyingi, kwa sababu kila kitu hapa kinakwenda shwari, maandalizi kila kitu yako shwari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho.